Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Na leo tunaenda kuangalia ndoto nne hizi, ukiziota basi jua Mungu anakuonya juu ya kupoteza cheo, kazi au huduma. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 hadi 16, Mungu anakuambia anaongea na wewe kupitia ndoto, na ndipo huyafunua masikio yako pale unapokuwa umelala na kutia mafundisho yako. Kwa sasa unapojikuta kwamba unaota hizi ndoto alafu usichukue hatua, ina maana Mungu anakuwa anataka kuokoe, anataka kukomboe, anataka kuuishe, anataka kutengenezee njia njema. Kwa usiposikiliza sauti yake, ni rahisi sana kujikuta unaumia na unapata jambo baya linakutokea. Ndoto ya kwanza, unaota mimba inatoka. Kuota ndoto mimba inatoka ina maana gani? Mtoto ni baraka, ni ishara ya baraka kwenye ndoto. Lakini mimba ni ishara ya maono au malengo uliyo nayo kwenye maisha. Lakini pia kutoka mimba ina maana ni kupoteza uwezo, kupoteza mamlaka, kupoteza ushindi. Sasa mimba inapokuwa inatoka, hiyo ina maana ni ishara ya kupoteza, ishara ya kuaibika, ishara ya kushuka kiuchumi, ishara ya kupoteza mwelekeo, ishara ya kupoteza zile baraka za Mungu na kibali mbele ya Mungu. Lakini pia ni ishara ya kufilisika, ishara ya kushuka kihuduma, ni baraka na utukufu kuondolewa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni ishara ya aibu. Ndio maana watu wote kwenye Biblia wanakuambia Mungu ameniondolea aibu yangu kwa kunipa mtoto. Kwa hiyo bila mtoto mimba imetoka, ina maana kuna mipango isiyo sahihi imetoka. Lakini pia Mungu anaweza akuonye kwamba anataka uondoe kila mawazo machafu, ondoa kila fikra chafu, ondoa kila wazo na kitu chochote kisicho cha baraka kwenye maisha yako. Kwa Mungu anakuwa anahitaji uchukue hatua, utubu, umrudie Mungu na uache njia zisizofaa. Lakini pia ni ishara kwamba Mungu anahitaji uepuke watu ambao wanakushambulia na kuleta matatizo, vikwazo. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa unapoota mimba imetoka, ina maana hiyo ni kazi ya shetani kuchinja, kuvunja na kuharibu, kitu ambacho lazima kanseli haraka sana. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ya nyumba nzee iliyoharibika. Ukiota kwenye ndoto unaona nyumba mbovu, nyumba isiyofaa, labda aidha unakaa ndani yake au unaiona au unaishi karibu nayo. Hiyo ni ishara ya nini? Nyumba huwa ni ishara ya ulinzi, usalama, ndoa, familia, maelewano, utajiri, rasilimali, kibali na baraka. Nyumba nzee ni ishara ya dharau, kukosa heshima, kukosa usalama, ndoa yako kuwa na misukosuko, magonjwa, matatizo, umaskini. Ni hali ya kukata tamaa, kukosa mwelekeo, kukosa kibali, kukosa maono, kukosa nguvu ya umiliki. Kwa nyumba iliyo nzee ina maana ni ishara mbaya ya kimaskini, roho ya kimaskini na kuandama, roho ya kukosa heshima, roho ya kukosa ushindi, roho ya kukosa neema, roho ya kukosa utukufu wa kimungu. Ina maana pia inaweza iwe ni ishara kwamba ni laana, mikosi inakuandama au maisha ya dhambi yasiyofaa yanakuandama. Unachotakiwa ni kukanseli kila roho za giza za kushuka, kukosa mwelekeo, kukosa thamani, aibu kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto umebeba uchafu au unaokota uchafu. Ndoto ya kuota umebeba uchafu au unaokota uchafu ni ishara mbaya. Uchafu, I mean kwanza kubeba kitu ina maana ni kuchukua hatua kwa kubeba jukumu fulani au kuhusika kwenye jambo fulani. Lakini uchafu ni ishara ya dhambi, maasi, laana, mikosi, kukosa mwelekeo, kukosa thamani, kupotea kwa heshima. Lakini kuokota ina maana ni ishara ya kuchukua, kubeba kitu. Kwa unapoota umebeba uchafu au unaokota uchafu ni ishara ya uchafu, maisha kuwa machafu, dharau, dhambi. Mungu anataka uwe msafi. Mungu anataka urudi kwenye njia inayompendeza. Mungu anataka uache kila makando kando. Mungu anataka uondokane na kila aibu yoyote. Lakini Mungu pia anahitaji uondoe kila chochote kibaya ambacho hakifai kwenye maisha yako. Unapokuwa umeota ndoto hiyo, usiache, chukua hatua, jiondoe na jitenge na kila uovu.
Iwe ni ndani ya familia, iwe ni ndani ya kazi, iwe ni ndani ya biashara, chochote kile ambacho si kisafi, anza kukiondoa haraka sana. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unachota maji machafu. Ukiota unachota maji machafu, ina maana ni ishara ya dhambi, ni ishara ya kushiriki kwenye dhambi, kushiriki kwenye hasira, kushiriki kwenye mawazo mabaya, kushiriki au kuzungukwa na watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Ukiota unachota maji machafu, maji ni ishara ya baraka, lakini maji machafu ni ishara ya mikosi, dhambi na laana. Ukiwa unachota, ina maana unachukua, unashiriki, unabeba, unashiriki mwenyewe kwenye kufanya kile kitu. Ina maana kuna watu umeweka kwenye maisha ambao huenda si sahihi. Kuna vitu umeingia ambavyo si sahihi. Kuna mambo umeyaleta kwenye maisha yako au kuna vitu unavifanya ambavyo si sahihi. Kwa hiyo unafanya kwa mkono wako kitu kile kile ambacho kinakutenga na utukufu, kinakutenga na mafanikio, kinakutenga na ushindi, kinakutenga na kibali, kinakutenga na neema ya Mungu. Unapokuwa umeota ndoto hii, anza kuondoa watu wasio sahihi, acha maisha ya dhambi, anza kuishi maisha yanayo kuwa na malengo na mafanikio, na anza kuwaza yaliyo mema, kufikiri yaliyo mema na kuhisia mambo yaliyo mema, kwa sababu kuchota ni kubeba. Inawezekana umebeba taarifa mbaya, umebeba wivu, umebeba kutosamehe, umebeba chuki, umebeba maumivu, umebeba mateso, umebeba magonjwa. Kwa Mungu anakuwa anahitaji uachilie, lakini ujisafishe, ujioshe, ujitakase ili Mungu aanze kugusa maisha yako. Unapoota ndoto hizi, mtu wa Mungu unayenisikiliza, usifikiri kwamba inakuwa ni kawaida. Hapana. Mungu anakuwa anahitaji uanze kumjua, kumtafuta, lakini pia uwe karibu naye, ina maana akusaidie, kwa sababu unapofanya hivyo na usitake msaada wake, ina maana ni rahisi sana hayo matatizo, majanga, changamoto kuanza kukutokea. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mungu akulinde na akupa hekima na neema ya kurudi na kumjua na kumtafuta na kujiweka karibu naye na kuziacha njia zote zisizompendeza Mungu. Leo ukimkiri Kristo, ukajitoa, ukaziacha njia zisizofaa zote, ukaacha mawazo yasiyofaa, fikra zisizofaa, akili isiyofaa na chochote kisichofaa mbele za Mungu, na kupa uhakika ndoto zako zitaanza kubadilika na Mungu ataanza kukuneemesha na kukustawisha. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.